Kwa wiki hii tumeweza kupata daktari ambaye ametembelea taasisi yetu. Daktari huyu ametokea kwenye hospitali ya moyo nchini Zambia. Kama mnavyokumbuka, hivi karibuni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ilisaini mkataba maalum na serikali ya Zambia kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wa Zambia katika kufundisha madaktari na manesi pamoja na technician ili waweze na wao kutoa huduma ya upasuaji na tiba ya moyo. Kwa hiyo daktari huyu amekuja kwanza kwa ajili ya kujifunza, lakini vile vile kujionea mwenyewe shughuli mbalimbali ambayo taasisi yetu inaifanya, na amekuja na kwa kweli amejifunza na madaktari wetu kwa wiki hii nzima alikuwa hapa, lakini vile vile ameweza kuona vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya upasuaji wa moyo ambayo ni Mheshimiwa Rais ameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye taasisi yetu kwa vifaa tiba kwa ajili ya upasuaji wa moyo. Kwa hiyo ameweza kuona, lakini vile vile ameona uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu katika rasilimali watu. Kwa hiyo amejifunza mambo hayo yote kwa sababu na wao wanataka kwenda kuanzisha kituo kama hichi cha upasuaji na tiba ya moyo. Kwa hiyo ameona huo uwekezaji na amechukua yote ambayo yamefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ya uwekezaji ambao ni uwekezaji mkubwa sana. Na madaktari wetu watatu hivi karibuni wataenda Zambia, ikiwa daktari wa usingizi, daktari wa upasuaji wa moyo kwa watoto na daktari wa wagonjwa mahututi au critical care. Wataenda kule Zambia ili waweze kuwasaidia wenzetu hao wa Zambia jinsi gani ya kuanzisha hii program ya upasuaji wa moyo. Kwa hiyo watakwenda kule na watakaa kule kwa muda wa siku 3. Nia ya taasisi yetu zaidi ya tunataka tuwasaidie nchi zingine za Afrika ili nao wawe na huduma hii ya upasuaji wa moyo. Hiyo ndio nia mojawapo.
Wiki hii tumepata na fursa nzuri sana ya kufanya kazi na daktari mwenzetu ambaye amespecialize pia katika upasuaji wa moyo watoto anayetokea Zambia katika National Heart Hospital huko Zambia. Mimi na Dr. Ziwa tumeshare historia ndogo ya kwamba tumetrain katika hospitali moja kule Israel. Kuweza kupata fursa ya kufanya naye kazi wiki moja, tumeweza kubadilishana mawazo. Nimeweza kumwelezea changamoto ambazo tulizipata kwa miaka 10 na njia ambayo tuliweza kutatua changamoto hizo ili kuweza kuendelea na kuijenga zaidi programu ya upasuaji moyo wa watoto. Naamini kwamba kwa ushirikiano wetu tuliosign kati ya Jakaya Kikwete na Zambia Heart Hospital tutaweza kusaidiana na kuweza kuwaempower pia na wao waweze kudevelop pediatric cardiac surgery program pale Zambia. Kwa hiyo tuna furaha sana, mimi pia na furaha pia haswa kwa sababu ninaweza kupata fursa nyingine ya kumsaidia Mwafrika mwenzangu na yeye kuweza kutengeneza program kama hii ambayo itawasaidia pia watoto wa kule Zambia.
So we just finished a Glenn anastomosis. I was working with Felix. We had a successful operation. Just finished the operation. The child is being prepared to go to ICU. I've had a wonderful time here seeing how our colleagues are doing, especially in the low resource setup, just like ours. And there's a lot that I've learned, which I'm going to implement when I go back to Zambia. So I look forward to doing this in Zambia, and I look forward actually to receiving my friends next week in Lusaka, Zambia. It was a wonderful time training with Save a Child's Heart in Israel. I learned a lot, and now it's time to implement what I learned. And I also love the collaboration between JKCI and National Heart Hospital. And I am looking forward to us achieving more. We are neighboring countries, and there is a lot that we can achieve when we work together. So I'm very happy and very grateful for this. My experience has been good. First of all, I've met a lot of People that have become friends, and also I've seen the work culture that is here, which I appreciate, and I look forward to more collaboration between the two institutions.